Ili ile kazi ya msalaba wa Yesu Kristo iweze kuonekana kudhihirika kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maisha ya Mkristo kama kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 5. Mimi napenda kama watu wananisikiliza, wanashika Bible faster, wanafungua Bible faster, wanasoma faster. Tumefika eh? Timotheo wa pili, nikikwambia Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, nikikwambia hivyo unatakiwa kufungua kabla ya kuandika, kwa sababu huwezi kusahau, maana ndipo unapokwenda kusoma huwezi kusahau. Ukisema uandike alafu ndo uje kufungua, unanichelewesha mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, 1, 2, 3, twende. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaendelea kidogo. Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu wetu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, naye ni mwanadamu Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Kristo Yesu aliitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya ukombozi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya ukombozi wetu alijitoa mwenyewe ili sisi tupate kukombolewa, ili sisi tupate kuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Aliamua kuhani kutoa sadaka ya nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo kuhani mkuu alitoa sadaka ya nafsi yake, akafanya ukombozi wa nafsi yangu na nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kufanya huu ukombozi, manake alitupatanisha na Mungu ili tuonekane hatuna dosari, hatuna waa. Labda niongeze jambo lingine, kwa kuonekana kwamba hatuna dosari wala hatuna waa, yule aliyetuonea, yule aliyetutesa, yule aliyetuletea magonjwa, yule aliyetuletea maradhi, yule aliyetuletea madhaifu, yule aliyetuletea maskini, yeye atuletea tabu na njaa na magomvi na faraka, yule aliyeleta utasa na ugumba, adui Ibilisi, shetani akose uhalali wa kutugusa, akose haki ya kutugusa, atupwe nje ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alijitoa nafsi yake akatupatanisha na Mungu kwa gharama ya uhai wake, ili wewe na mimi tupate kuhesabiwa haki. Sema kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Sijui kama nikisema habari ya kuhesabiwa haki unanielewa. Kwa kuhesabiwa haki, maana yake wewe ni mtu safi, si kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Yeye alilipa gharama kwa ajili ya makosa yako, alilipa deni uliodaiwa la dhambi, alilipa mshahara wa dhambi ambao ni mauti, alikufa mauti yako usife tena. Alipata kila adhabu uliostahili kupata kwa ajili ya makosa yako, kwa ajili ya dhambi zako, alifuta hatia yako. Wewe ni mtakatifu, hauna dosari, hauna waa. Shetani hana kitu kwako. Kwa hiyo unapomwona shetani usimwogope, usitetemeke wala usimhofu. Shetani hana kitu kwako, hata kama Akimng'ata jirani yako, kwako akija meno ameng'oka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpatanishi ni mmoja, Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye aliyetupatanisha, yeye ndiye aliyefanya kazi ya ukuhani kwa ajili yetu. Alifanya kazi ya ukuhani kwa ajili yetu, akatupatanisha na nafsi yake mwenyewe, akatupatanisha na nafsi ya Baba yake. Nazungumza, narudia na kurudia na kurudia kwa sababu gani? Inakulazimu uamini kwamba Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba alifanya huduma ya ukuhani ili akupatanishe na Mungu. Kabla wewe hujaja kuwa kuhani, lazima ujue kwamba wewe umepatanishwa na Mungu. Hakuna kuhani yeyote anayekwenda mbele za Mungu afanye kazi ya ukuhani akiwa mwenye dhambi. Huyo kuhani akubariki. Hata makuhani wa Agano la Kale, kabla ya kutoa dhabihu kwa ajili ya kutakaswa kwa watu ama kwa ajili ya watu wengine, walitakiwa kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe hauna haja ya kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zako mwenyewe, kwa sababu yuko aliyetoa sadaka kwa ajili ya dhambi zako akakupatanisha na nafsi ya Mungu aliye hai. Yeye ndiye mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Kristo Yesu, Bwana wangu na wa kwako, Mwokozi wangu na wa kwako, Mfalme wangu na wa kwako, Pasaka wangu na wa kwako, mwana-kondoo aliyechukua dhambi zangu na za kwako. Haleluya! Kwa hiyo ili wewe uweze kufanya huduma ya ukuhani, lazima kwanza ujifiche katika yeye aliye kuhani mkuu, na pengine anaitwa kuhani mkuu wa maungamo yetu, manake usiku na mchana tunamuungama yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Warumi 15. Warumi 15. Tusome mstari wa 15 na wa 16. Warumi 15, 15 na 16. Warumi tumefika? Bado idadi. Warumi 15, 10.
Lakini nawaandikia kwa ujasiri zaidi.
Soma kwa sauti moja. Moja, mbili, tatu, twende. Nawaandikia kwa ujasiri
Waraka huu
kana kwamba kuwakumbusha
kwa neema ile niliyopewa na Mungu,
kwa neema niliyopewa na Mungu,
ili niwe mhudumu wa Kristo,
ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu katika watu wa mataifa,
niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani,
niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani,
kusudi mataifa
kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wajibu wake kwa injili hauna tofauti na wajibu wako kwa injili. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alitafuta kila siku kuwafanya mataifa wawe sadaka yenye kibali mbele za Mungu, na ili afanye hivyo alifanya kazi ya kuifanyia injili ya Mungu ukuhani, injili ya Yesu Kristo ukuhani, akijua kwa kuhubiri injili watu wa mataifa watamwamini Yesu, na wakimwamini Yesu watatoka katika mikono ya shetani na watarudi katika mikono ya Mungu. Akasema hawa watu ambao watapatikana kwa injili inayohubiri watakuwa ni sadaka yenye kibali machoni pa Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia katika huduma, sijui ilikuwa ni badani au katika wale watu nakutana nao katikati ya wiki, hakuna huduma iliyo kuu kuliko zote katika zile huduma tano. Kuna Nabii, kuna mtume, kuna mwinjilisti, kuna mwalimu, kuna mchungaji. Hakuna huduma iliyo kuu kama kuhubiri neno la Mungu aliye hai. Si unanielewa? Unabii sawa, utakuwa mtume sawa, utakuwa mwinjilisti sawa, lakini usipolihubiri neno la kweli la Mungu aliye hai ambalo linaleta wokovu kwa watu wa Mungu aliye hai, hiyo huduma itakuwa si huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shauku ya kila mwenye mwili chini ya mbingu inatakiwa iwe ni kuhakikisha kwamba anaifanyia injili ya Mungu ukuhani, kwa kuhakikisha kwamba, unajua kuna watu ameokoka miaka 5, hajawahi kuhubiria mtu, hajawahi kumwambia mtu kwamba mimi nimeokoka, hajawahi kumwambia mtu Yesu ni mzuri, hajawahi kumwambia mtu Mungu ameniponya katika 1 2 3, nilikuwa na shida hii, Mungu amenisaidia. Anaona kana kwamba akishare, akishirikisha tatizo alilokuwa nayo atadhalilika. Si kweli. Mwambie jirani yako si kweli. Unaposhirikisha tatizo ulilokuwa nalo na ukamwambia kabisa kwamba nimepata ufumbuzi kwa Yesu Kristo, basi huyu mtu anakuwa amepatanishwa na Mungu na unakuwa umeifanyia injili ya Mungu aliye hai ukuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani umefanya kazi ambayo inaandikwa mbinguni. Hiyo kazi ni zaidi ya fedha, hiyo kazi ni zaidi ya sadaka unayotoa mahali hapa, ni zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kumwambia mtu Yesu anakupenda, hata kama huyu mtu hamjui Yesu, ukamwambia Yesu anakupenda. Sasa nikisema hivyo watu wataanza kuhubiri injili ya Yesu anakupenda tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia mtu Yesu anakupenda, neno hilo tu linaweza likaokoa maisha yake. Lakini kuna watu hataki hata kusikia kwamba watu wajue kwamba yeye na Yesu wanafahamiana. Hataki watu wajue kwamba Yesu anaweza akafanya chochote. Ngoja nikwambie, hakuna kazi yenye heshima kama kuhubiri habari za Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Hata kama wewe ni mhadhiri wa chuo kikuu, hata kama wewe ni mwalimu wa sekondari au primary, hata kama wewe unafanya kazi benki, hata kama wewe ni mwanasheria, kazi yako haina maana kama utafumba kinywa kwa habari ya kunena habari za Yesu Kristo. Kazi yako haina maana. Kazi yako ya ualimu haiwezi kuandikwa mbinguni. Kazi yako ya nini wakimu haiwezi kuandikwa mbinguni. Kazi ya injili peke yake ndio inaweza kuandikwa mbinguni ikawa ukumbusho. Ndio sadaka pekee inayoandikwa katika mbingu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri unatoa fedha kwa ajili ya kusapoti injili, unahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Unahubiri, lakini unachopata katika kutoa sadaka, kuhubiri injili, hauwezi ukakilinganisha hata robo na kile unachopata kwa wewe kufunua kinywa chako kumwambia mtu habari za Yesu. Usione haya. Unanielewa? Usione haya kumwambia mtu habari za nani? Za Yesu Kristo, kwa sababu hakuna sadaka utakayotoa. Najua watu mnatoa sadaka nyingi na watu wanaokolewa, mnaandikiwa credit mbinguni, lakini haitoshi. Ukitaka kubusti hali yako ya ukuhani, fungua kinywa chako unene habari za Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hiyo ile movie unaweza kuisimulia? Mbona unasimulia habari za movie? Mbona unasimulia habari za mpira? Mbona unasimulia habari za kazini kwako? Kwa nini habari za Yesu ni ngumu? Kwa nini habari za Yesu ni ngumu? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukampa mtu pesa mwenye shida, Ukampa pesa, anaumwa, ukampa pesa, akaenda hospitali na asipone. Mshawahi kuona? Mshawahi kuona? Mshawahi kuona mtu anaenda hospitali anatibiwa haponi? Inafika mahali kwamba pesa, ukimwambia huyo mtu bwana kuna pesa, anakuambia sitaki pesa yako. Kwa nini? Kwa sababu ametumia pesa mpaka amekosa majibu yanayotoka katika fedha. Biblia inasema kwamba fedha huleta jawabu la kila mambo yote yanapata majawabu kwa fedha, lakini kuna mambo yanakwama kwenye fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Habari yako dada? Wewe habari yako? Unaitwa nani?
Salima Sadiki.
Salima?
Sadiki.
Salima Sadiki. Hii mara yako ya ngapi kuja hapa?
Ya pili.
Ya pili. Mara ya kwanza ulikuja lini?
Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita. Ulikuja hapa na tatizo gani?
Nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na uti wa mgongo,
Uti wa mgongo,
mwili na kuwashwa,
mwili kuwashwa,
mkono unakauka yote miwili,
mikono yote miwili nakauka,
pamoja na mguu.
pamoja na mguu nakauka.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Ulishaenda hospitali?
Ndio.
Walikuambia
Nilipoenda hospitali wakanipima, wakaniambia nasumbuliwa na uti wa mgongo, lakini nimepewa dawa na sindano nimetumia, lakini bado sijapata uzima wowote.
ugonjwa wamekosa, lakini sindano wamekuchoma, si ndio? Wakakuchoma na kukupa na dawa nyingine.
Nifanya kazi zangu pale za kupika jioni. Yaani nikigusa hiki ndio kitanda basi ndio matatizo yanazidi mpaka usiku nakucha.
Kwa hiyo matatizo yako ni kitandani.
Hata nikitoka nje, hata nikikaa hivi nasikia matatizo tu ndani ya mwili wangu.
Kwa hiyo hapa hatuwezi kujua kama umepona, si ndio? Mpaka uende kulala.
Hapana. Hapana.
Ndio maana mimi nilikuwa nauliza, kwa maana yake hapa sisi hatuwezi kujua kama umepona mpaka uende kulala uthibitishe kwamba umepona, si ndio?
Ndio.
Jamani, Waluguru ni Mluguru?
Ndio Mluguru.
Waluguru mnaweza kuongea Kiluguru hawaelewi. Na hoja yangu mimi manake sasa hivi nikikuuliza umepona utasema ngoja kwanza nikafanyaje? Nikalale. Manake sasa hivi hauwezi kuprove, hauwezi kututhibitishia kwamba umepona mpaka ukalale, kwa sababu matatizo yako yanakuja ukiwa umelala.
Hapana.
Unaweza kuthibitisha?
Ndio, hata pale nilipokaa chini. Sehemu hizi zinauma sana, mkono unakauka.
Ulipokaa chini na hapo uliposimama.
Ndio, bado maumivu nasikia makali sana kwenye mwili wangu.
Kwa hiyo ukipona unaweza kujua kwamba umepona.
Ndio.
Hata kama sio usiku.
Hapana.
Hapo sawa. Asante Roho Mtakatifu. Haya. Wewe uliyejenga ngome ndani ya huyu mtu, ni saa yako kuondoka. Asante Roho Mtakatifu. Naangusha utawala wako na udhibiti wako ndani ya huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo. Haya. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mtu nampatanisha nafsi ya Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Na haribu kazi zako juu yake, kila ulichoshika na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya kila ulichoshika, na kunyang'anya, na kunyang'anya kila ulichoshika, na kunyang'anya kila ulichoshika, na kunyang'anya kila ulichoshika kwa huyu mtu. Toka! Toka kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Asante Roho Mtakatifu. Mahali pako ni pande za chini za shimo, kwa vifungo vya giza vya milele. Ndiko nyumbani kwenu, ndiko nyumbani kwenu, ndiko nyumbani kwenu. Na kunyang'anya mateka huyu mtu kwa damu ya msalaba wa Yesu Kristo. Amenunuliwa, amekombolewa, amewekwa huru.
Hauna kitu kwake kuanzia sasa. Namfungua kutoka mikononi mwako, namtoa mikononi mwako, namtenga na mateso, namtenga na uvamizi wako, namtenga na uonevu wako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Binti, na kunyang'anya kutoka katika mikono ya adui, na kunyang'anya kutoka katika mikono ya mtesi. Nafukuza kila nguvu ya dhambi ndani yako na juu yako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Giza toka kila mahali poshika, iwe miguu, iwe mikono, iwe mabega, chochote ulichoshika, achia kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Mnyanyue, mnyanyue. Hawezi kusimama tena. Achia, achia kila ulichoshika kwenye maisha yake na kunyang'anya kwa damu ya Yesu Kristo. Achia afya yake. Achia, achia afya yake. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia na hiyo ndoa kwa damu ya Yesu Kristo. Achia rako sobraka temo saba. Toka rake sobraka. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Na ng'oa kazi zako na kuzeta shimoni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Na mfungua mtu huyo, sio mateka yako tena, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kufungua na kuweka huru. Na kuanzia sasa natangaza uhuru wako ulio katika damu ya Yesu Kristo uwe sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Tumpigie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Nini kimekutokea?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Haujui. Haujui. Ehe. Hebu gusa miguu yako. Eh?
Nipo safi.
Hiyo mic vipi hapo? Miguu ikoje?
Nipo safi.
Unasema
Miguu nipo safi.
miguu upo safi.
Ila upande wa juu nasikia mwili mzito. Wa juu nasikia mwili mzito.
Upande wa juu ni wapi?
Sehemu za kifuani.
Unasikia mwili mzito.
Ndio.
Ehe, mabega uliosema mikono inauma.
Hapana.
Inauma haiumi?
Haiumi.
Ulisema kitu gani tena?
Kujikuna.
Kujikuna. Sasa tangu umekuja hapa sijasikia ukijikuna. Unawashwa?
Nimewashwa karibia miaka 3.
Miaka 3 unawashwa unajikuna. Haya, huo mwasho unausikia?
Hapana, kwa sasa hivi siwezi nikausikia.
Hausikii.
Ndio.
Mwana wa Mungu akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu akasema, nenda na msiba wako usikurudie tena. Kila kilicho uzito, kila kilicho mzigo kwako kuanzia sasa kimekoma kwa damu ya Pasaka. Uende na msiba wako usikurudie tena. Uwe huru mbali ya huo msiba, uwe huru mbali ya huo msiba, uwe huru mbali ya huo msiba, uwe huru, uwe huru. Msiba umeondoka, msiba umeondoka, msiba umeondoka. Uwe huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Uko huru.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapi kuzito? Miguuni, kichwani?
Hapana.
Hakuna mahali ambapo ni pazito.
Najiona mwili wangu mwepesi.
Unaona mwili wako mwepesi.
Ndio.
Umetoa shilingi ngapi?
1000.
1000 ulitoa siku ile bwana. Umetoa shilingi ngapi?
Leo bado sijatoa sadaka.
Leo bado hujatoa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Akienda kwa mganga anaenda na 50,000, 60,000. Akija kwa Yesu anakuja na buku. Nenda kakae. Kwa mganga 50,000, 60,000. Kwa Yesu mfanyie jirani yako hivi. Mfanyie jirani yako hivi. Mfanyie jirani yako hivi. Hapa lazima mtii, tii kila mwambiwacho na wakuu wenu. Nami ni mkuu wenu, tii kila unachokuamuru. Mfanyie jirani yako hivi. 50 imekwenda bure, 60 imekwenda bure, kapeleka nyingine zimekwenda bure. Nafikiri kachoka, kasema huku naenda na buku. Usimfanyie hivyo Mungu wako, sawa? Usimfanyie hivyo Mungu wako. Niliwaambia juzi, mtu akitoa sadaka, akitaka kutoa sadaka kubwa, anaingiza mkono mfukoni, anatoa. Sina hela za change kweli? Unaona hizi hela? Anaangalia, anapekua, kama hapa 5,000 ndo kubwa. Hii ndo anajua ametoa sadaka kubwa. Akiwa hamna 5,000, kuna 2,000 mbili, anatoa 2,000. Anajua hii ndio hela kubwa. Ikiwa ana 10,000 katika fedha zake ndo nyingi, anatoa hiyo, anajua 10,000 ndo kubwa. Hawezi kuunganisha pesa zake hivi akasema hizi namtolea Mungu sadaka, hawezi. Sio aliwafundisha kwamba sadaka ni noti moja ni nani? Hata wale wanaotoa mia mia hawezi kuleta mia mia mbili, analeta moja ndo. Hata wale wanaotoa 500 hawezi kuleta 500 mbili, analeta moja ndo. Aliyowafundisha hivyo ni nani? Mbona kwa mganga mnazipanga nyekundu, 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 nyekundu? Unafikiri mpaka atoe 60, inawezekana hapo aliomba ahueni. Aliomba ahueni. Unaweza ukahitajiwa laki au laki na nusu. Bwana Yesu apewe sifa. Usimfanyie hivyo Mungu wako. Sawa jamani? Usimfanyie hivyo Mungu wako. Damu iliyokununua, damu ambayo imempa huyu dada uhuru sasa hivi ni damu ya mwana wa Mungu aliye hai. Na ndiyo hiyo damu ambayo inakufanya wewe uwe mwenye afya njema leo na kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi tunapofanya huduma ya ukuhani, ni hiyo damu ambayo inatupatanisha na nafsi ya Mungu na kutupa kibali cha kuwa salama katika kazi za mikono yetu, katika watu tunaowafuata. Kama huyu hapa tumefanya huduma ya ukuhani. Tumefanya huduma ya ukuhani. Sasa hapa akitoka hapa akamkataa Yesu, kesho na kesho kutwa hatakuwa na udhuru. Sasa huyu kesho asipoiamini Injili haiwezi kumzuia Yesu asije. Jana mwanangu kaniambia, baba, kamuuliza vipi? Akasema, nimeota Yesu alikuwa anataka kuja lakini akagaidi. Yesu alikuwa anataka kuja lakini akafanyaje? Akagairi. Unafikiri kwa nini? Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu Bado hatujafanya kazi ipasavyo. Bado hatujafanya kazi ipasavyo. Muda wake wa kuja umeshafika, lakini anaruhusu neema. Ni muda wa neema huu, ili watu ambao hawajasikia habari zake waweze kuzisikia. Nani atapeleka habari zake kama si wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Wakupeleka habari zake ni wewe, wakupeleka habari zake ni mimi. Yuko aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako na amekuita katika utumishi huo, amekupa huduma ya kuhani, ameweka ndani yako neno la upatanisho ili uwapatanishe wanadamu, upatanishe ulimwengu na nafsi yake. Hataki kuwahesabia makosa yao. Uko tayari? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu muda wake wa kuja umeshafanyaje? Umeshafika. Hayo mambo ninayokuambia, hayo maono ya huyo kijana wangu ni jana. Ni jana. Anaambia bwana, nimeota. Yesu alitaka kuja, lakini akaangalia alafu akagairi. Sio kama unapata picha. Muulize jirani yako, kama angekuja jana ingekuwaje kwako? Ungeenda mbinguni? Ungemlaki mawinguni au ungekimbia uso wake? Muulize wa kushoto wako tena, kama angekuja jana kwako ingekuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuja anakuja, lakini ameachilia hii neema. Yaani kila siku napoiona leo najua Mungu amenipa neema ya kufanyaje? Ya kutengeneza. Ni neema ya kutengeneza. Kama wewe umeshatengeneza, hebu tengeneza kwa wenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Tengeneza kwa wenzako. Ni rahisi kufanya huduma ya ukuhani kwenye kazi ya mikono yako. Ni rahisi kufanya huduma ya ukuhani kwenye ndoa yako. Ni rahisi kufanya huduma ya ukuhani kwa watoto wako. Lakini unatakiwa kufanya huduma ya ukuhani kwa kila utakayekutana naye. Wote wanaokuzunguka unatakiwa kuhakikisha kwamba unafanya huduma ya ukuhani. Sio lazima waokoke, lakini lazima wapate habari za Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuokoka sio lazima. Huwezi kulazimisha mtu kuokoka. Unachotakiwa ni kumweleza habari za nani? Za Yesu. Kama amekusudia wokovu ataokoka, lakini Yesu akija atasema, Bwana, mimi sikusikia habari zako. Unasema huyu hawezi kuamini. Nani kakwambia hawezi kuamini? Mweleze habari za Yesu. Lakini watu wengine wanaogopa kueleza habari za Yesu kwa sababu wao wenyewe maisha wanayoishi hayafanani huyo Yesu. Hayafanani. Wewe ni kijana unaingiza vimada kila siku kwenye geto lako, mnaita geto, alafu leo unawahubiria watu habari za Yesu, watakuelewa? Uko hapa lakini jioni unakutwa kwenye vibanda umiza, unakunywa gongo. Yesu utamhubiri, atakupokelewa? Bwana Yesu apewe sifa. Yeyote ambaye amepokea neema ya kumjua Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wake, kwamba alitoa gharama ya nafsi yake kwa ajili ya ukombozi wako, lazima uhakikishe kwamba Bila kulala unahubiri habari za Yesu. Utatamani kila mwenye mwili ajue habari za Yesu. Utatamani kila mwanamke ajue habari za Yesu. Utatamani kila mwanaume ajue habari za Yesu. Utatamani kila mtoto ajue habari za Yesu. Utatamani bosi wako ajue habari za Yesu. Utatamani mama yako ajue habari za Yesu. Utatamani kaka yako ajue habari za Yesu. Utatamani mjomba wako ajue habari za Yesu. Utatamani kila atakayesogea kwako ajue habari za Yesu, kwa sababu wewe ndio unafahamu thamani ya huo msalaba. Watu wengi hawampendi Yesu kwa sababu ameokoa. Wanampenda Yesu kwa sababu wanataka wasaidie. Na wengine wanadumu kanisani kwa sababu wanajua nikitoka kanisani nikienda kule nitapigwa, lakini huyu mtu hajawahi kuokoka. Huyu mtu hajawahi kuokoka, maisha yake hajawahi kubadilika. Na ndio maana unakuta unasumbuka. Leo tunakemea mapepo, kesho mtu huyu huyu, kesho kutwa mtu huyu huyu, mtu huyu huyu, mtoto mtu huyu huyu. Kwa nini? Kwa sababu hajawahi kubadilika huyu. Leo unafunguliwa, kesho unarudia maisha yale yale, mapepo yanarudi. Kesho kutwa hivyo hivyo. Na watu hao ikiitishwa foleni ya kuombea watu, ndio unakuta wanakuwa wa kwanza. Wanakuwa wa kwanza. Na mimi nikishawajua nitakupita, nitakuombea wa mwisho. Nitakuombea wa mwisho nikishachoka. Nikishachoka. Kuna watu wengine huko tunapoanza huduma ya maombi, kachomoka, yuko nje. Mkitoka hapo alipokuwa anakuja anakaa, hataki kuombewa, mapepo yake hataki aondoke. Huyu anayekukimbia sio wewe unayekimbia, ni pepo aliye ndani yako anakukimbiza nje. Na mimi nawajua. Kwa hiyo hata akisharudi namwacha. Naambia nenda nayo ya kunyonge. Sasa si umeyataka? Yesu amekuleta hapa upatanishwe nafsi yake. Hayo madudu yafanyeje? Yakuachie. Sasa unaona mchungaji anakuja akuwekee mkono. Ukishaona yule pale, huyo katoka. Sasa huyo mchungaji ameomba, amerudi, amekuona umerudi, unataka atoke tena hapa aje kukuombea? Hautaki. Nende na uzungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda nao. Lakini kila ambaye ameonja utamu wa Yesu hataona tashwishi kunena habari za Yesu. Kila ambaye ameona fahari ya huyo Yesu Kristo hataacha kunena hiyo fahari mbele za watu, hata mbele za wakuu. Paulo anamwambia Agripa, sio wewe tu Agripa, sio wewe tu na wewe Feliki, sio nyinyi tu. Natamani watu wote ambao wanasikia habari hizi wote wamgeukie Kristo, isipokuwa wasifungwe kama mimi nilivyofungwa. Vifungo hivi siwapate, lakini natamani wote wawe na imani ya Kristo ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anamuuliza, yaani wewe Paulo, kwa maneno yako mengi unataka kunifanya na mimi kuwa Mkristo? Nafikiri kwa maneno yako mengi nitakuwa Mkristo mimi? Paulo akamwambia, sio wewe tu mfalme, hata hao na wengine wanaosikia huko ambao siwaoni, natamani wawe kama mimi, wawe Wakristo, watakaswe, wahesabiwe haki, wapate uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike jirani yako begani, mwambie wewe ndio kikwazo cha Yesu kuja. Una neema, wamekushika wengi, wewe ndio kikwazo cha Yesu kuja. Maana jamaa akakuta kashikwa begani huku na huku, kashikwa huku katikati, wote wamemshika. Wanamwambia wewe ndio kikwazo cha Yesu kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio kikwazo cha Yesu kufanyaje? Kuja. Hivi ninavyozungumza hivi mnanielewa? Wewe ndio kikwazo cha Yesu kuja.
Mambo makubwa na bado umeyafanya kuwa siri, umeyaficha, hautaki kuyashuhudia, hutaki kueleza watu habari za Yesu, hutaki kueleza watu habari za wokovu. Wewe ndiwe kikwazo cha Yesu kuja. Wewe unamzuia Yesu asije, wakati sisi tumeitwa kuharakisha nini? Ujio wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mtu unamheshimu kiasi kwamba huwezi kumhubiria habari za Yesu, basi hakuna mtu unayemdharau kama huyo. Sio kama nimeeleweka. Ikiwa kuna mtu unamheshimu kiasi kwamba hauwezi kumweleza habari za Yesu, hakuna mtu unayemdharau kama huyo na hakuna mtu usiyempenda kama huyo. Kwa sababu pendo la kweli litakupeleka kuhubiri habari za Yesu, kumwambia habari za Yesu, kumwambia matendo makuu ya huyo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamue kuvaa utayari wa kufanyia injili ya Yesu Kristo ukuhani. Lazima uvae utayari wa kuifanyia injili ya Yesu Kristo ukuhani. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake, Kwa maana yeye ndiye amani. Ni watu wangapi hawana amani? Hakuna mtu anayeweza. Kwani kwa sababu mafanikio ya kweli yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ikiwa kuna mtu katika ulimwengu anaonekana kwamba amefanikiwa kuliko wewe na hana Yesu, hayo mafanikio ni ubatili. Sema ni ubatili. Ni ubatili. Kwa sababu mafanikio ya kweli lazima mtambue Yesu Kristo, kwa sababu nje ya Kristo hakuna mafanikio. Na kama mtu atapata mafanikio nje ya Kristo, ujue hayo mafanikio ni alama na ni ushahidi kwamba yeye ni wa jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu hayo mafanikio ndiyo yatakayemshuhudia kwamba hakuwa wa nani? Hakuwa wa Kristo. Hivi pesa inakusaidia nini jehanamu? Wangapi walikufa mkawazika na fedha? Ni jana tu nimeona mtu anazikwa na gari. Wamemweka kwenye gari, wanafanyaje? Wanamzika. Gari yake. Sasa nikauliza, huyu uko kwenye kaburi atakuwa anaiendesha? Atakuwa anaiendesha huko kaburini? Bwana Yesu apewe sifa. Kitu chochote ambacho akikupi uzima wa milele ndani yake, hata kama ni kazi, achana nayo. Kama ni kazi ambayo inakutenga na uzima wa milele, inakutenga na kazi aliyofanya Yesu msalabani kwa ajili yako, hiyo kazi haikufai. Hiyo kazi haikufai. Yaani kama ni kazi ambayo unajua baada ya hii kazi mimi nakwenda jehanamu, hiyo kazi acha leo leo. Bora ufe leo bila pesa kuliko kufa na fedha ukaenda jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mahusiano ambayo hayakupeleki mbinguni. Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, mchungaji, wakati tuko kule, akaniambia, mchungaji, mimi nimekuja hapa, kila mwanaume anayekuja ananiacha. Nikamuuliza, na miaka yako hii 60 bado nataka mwanaume? Akasema, unataka mwanaume miaka 60? Aya, tuombe Mungu akupe mwanaume. Tukaomba, Mungu akampa mwanaume. Tangu amepata yule mwanaume hajawahi kuonekana hapa. Siku moja tukakutana kwenye bajaji. Akaniangalia, akanipotezea. Mimi nikamwambia Bwana Yesu asifiwe.
Akasema amina. Hivi wewe, nikamwambia leo umenisahau. Leo umenisahau. Baada ya kupata wewe mwanaume umenisahau nijui kabisa. Akasema nimekukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ngoja nikwambie, kama ukiwa mtu wa namna hiyo hauwezi kumzuia Yesu kuja. Yesu lazima atakuja, kwa sababu habari zake unazijua na uweza wake umeuona. Umenielewa? Hakuna mtu ambaye amesikia injili asiamini ambaye atakuwa kikwazo cha Yesu kuja. Hapana. Ambao watakuwa kikwazo cha Yesu kuja ni wale ambao hatujawafikia kwa injili ya Yesu Kristo. Amua leo, mwambie jirani yako amua leo. Mwambie jirani yako amua leo. Kwa yeye Yesu Kristo ndiye ambaye amekuja kuwa amani yetu, akatupatanisha sisi tuliokuwa wawili, akakiondoa kiambazi cha kati kilichotutenga, huo uadui akauondoa, akatupatanisha na Mungu. Lakini Yesu hakuweza kuwafikia watu wote, amekuweka wewe uwafikie. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hakufika Chamwino, Yesu hakufika Sangasanga. Wewe ukifika Sangasanga Yesu amefika. Yesu hakufika Vituli. Wewe ukifika Vituli Yesu amefika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu kila mahali alipofika alihubiri habari za ufalme wake, alieleza habari za ufalme wake. Wewe Yesu amefika Vituli akiwa ndani yako, bado amekaa kimya. Yesu aliye ndani yako haneni, Yesu aliye ndani yako haokoi, Yesu aliye ndani yako haponyi. Yesu gani huyo? Muulize jirani yako, huyo Yesu gani huyo? Tunaambiwa Yesu alizunguka huku na huku akitenda kazi njema, akiwaponya wote walionewa na Ibilisi. Wewe Yesu wako amefika Mwanzo Mgumu, kimya. Amefika Makuti, kimya. Akienda Dar es Salaam, kimya. Yesu gani huyo? Nyie mnakutana na watu wengi kila siku, lakini siku inakatika hujamwambia mtu habari za Yesu. Unakutana na watu 7, 8, 9, 10, 12, 20 kwa siku, lakini hata kumwambia Bwana unamfahamu Yesu hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaoendesha bajaji wanaweka go, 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 go. Hawezi kuweka flash yake nyimbo za Yesu. Kwa ukiingia mno madude yanabweka tu. Hapa tunahubiri mahubiri kila Jumapili, kila Jumanne, kila Alhamisi. Chukua zile audio, weka kwenye flash, weka kwenye bajaji yako. Wewe unaweka madude hata wewe mwenyewe tukikuuliza anasema nini, utasema ngoja nisikie vizuri. Haujui anachosema. Kama hujui anachosema, nini kimekuvutia hata ukaweka kwenye gari yako, ukaweka kwenye pikipiki yako, ukaweka kwenye bajaji yako? Nini kimekuvutia? Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee hapo. Mstari wa ngapi? Wa 14. 1, 2, 3, twende. Ndio. Kilichotutenga akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Akafanya amani.
Haleluya. Haleluya. Huu ni ujumbe ambao Bwana amekupa wewe, kwamba ndio kuna watu wanateseka chini ya mbingu, lakini uadui mimi nilishaufisha kwa huo msalaba. Nilipokwenda msalabani, si kwenda kwa ajili yako tu, nienda kwa ajili yao pia. Kawaeleze kwamba uadui kati yao na mimi nimeshaufisha kwa huo msalaba. Nimewapatanisha na nafsi yangu, nimewapatanisha na Baba kwa roho moja. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu wa siku hizi mimi naanza kuwa na wasiwasi nao. Wokovu ambao mlokole hawezi kuongea na mlokole wa dhehebu lingine, mlokole wa dhehebu hili hawezi kuongea na mlokole wa dhehebu hili, hata akimsalimia ajibu. Kuna ulokole hapo? Hapo hakuna ulokole hata kidogo. Ulokole ambao mtu aliyeokoka hawezi kuongea na mtu mwenye dhambi, sio ulokole huo. Yaani kama uko mahali hapo, ujue wewe umetekwa. Yaani ujue kwamba wewe ni sifuri, bora hata yule ambaye hajaokoka. Kwa sababu yule ambaye hajaokoka anaweza akasikia habari za Yesu akamwendea Yesu kweli kweli. Wewe ambaye unasema umeokoka alafu hauna, yani unaogopa hata kumkaribia mwenye dhambi, wewe ni mbaya kuliko mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama sio watu wenye dhambi, tumeona kwamba Yesu anataka kuja lakini amegaidi. Sio kwamba amegaidi hata kuja, anaongeza muda kidogo. Anajaribu, yani bado anaona kuna jambo bado, lakini hilo jambo liko ndani yako. Mtendaji wa hilo jambo nani? Ni wewe. Wewe ndio unaweza kutenda hilo jambo. Hebu fikiria wewe, fikiria wewe, usifikirie mwingine. Hivi ukifanya kazi ya ukuhani, hata Yesu akasema sasa naenda, sasa naenda. Justini amefanya hii kazi, sasa ndio nilichokuwa nasubiri, sasa naenda. Utajisikiaje? Yaani unafika mbinguni, mbingu zinasema Bwana, yule mtu uliyemhubiria yule ndio alikuwa anatukwamisha, yani kwa kumhubiria wewe umemfanya Bwana afanyeje? Aje. Alikuwa hajafikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kama utaamua kufanya kazi ya ukuhani, ukaeleza uzuri wa Yesu, ukaeleza mema ya Yesu, hata kama usipoomba kwa mema yako, kwa ajili yako, nataka nikwambie, tunaambiwa kwamba Yesu Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, tena ndiye anayefanyaje? Anayetuombea. Maombi ya Yesu yataingia kwenye kazi yako. Maombi ya Yesu yataingia kwenye ndoa yako. Maombi ya Yesu yataingia kwenye biashara yako. Maombi ya Yesu yataingia kwenye afya yako, ambapo wewe utaamua kueleza habari za Yesu kwa watu ambao hawajamjua nani? Yesu. Kuna wagonjwa wengi mahospitalini, kuna wagonjwa wengi majumbani, hao ndio mtaji wetu. Katika Bible nimesoma, sijawahi kuona mahali ambapo Yesu aliambiwa njoo twende kwetu, akasema mimi siji huko. Sijawahi kuona. Alipoitwa popote alisema twendeni, mpaka jamaa akamwambia Bwana wewe uje kwangu? Usije, wewe sema tu na mtumwa wangu atafanyaje? Atapona. Lakini Yesu alikuwa tayari kwenda, alikuwa njiani kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wagonjwa majumbani, hao ndio mtaji wa Yesu hao. Bwana Yesu apewe sifa. Wamerogeka, hakuna wa kuwazimua. Wameugua, hakuna wa kuwaponya. Wewe nenda mtambulishe Yesu pale, useme mimi sijawahi kuombea mtu. Weka mkono na ishara hizo za kuponya zinaambatana nawe. Unakuta mgonjwa unasema ngoja nimpigie mchungaji. Mchungaji wa kazi gani? Yaani mchungaji atoke nini? Mchungaji anataka niite mwanzo mgumu. Wanahitaji atoke Mgolole. Mchungaji aishi mwanzo mgumu, anaishi Mgolole. Bwana Yesu apewe sifa. Atoke Mgolole aje mpaka Misongeni, mgonjwa hajafa tu. Na wewe upo unaangalia.
Nena kwa ujasiri, huyu Yesu anafanyaje? Anaponya. Yaani mwambie kabisa huyu Yesu anafanyaje? Anaponya. Huyu Yesu anafanyaje? Anafungua. Huyu Yesu anafanyaje? Anaweza. Mwambie, alafu weka mkono, mwambie uwe huru kwa jina la Yesu naye muamini. Kama hajainuka na kunywa uji. Alafu mwambie Jumapili jiandae twende kanisani. Umpitie. Pitie Jumapili, mwambie Jumapili twende kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Atakwambia nina dini yangu, utamwambia ndio una dini yako, lakini dini haikusaidia. Mwambie dini haikusaidia, aliyekusaidia nani? Yesu. Twende ukamjue Yesu aliyekusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso ile hapo tutaendelea kama tusipoendelea leo Mungu akitupa neema. Ukisoma Waefeso 2:1-2 unakutana habari ya mkuu wa uwezo wa anga, roho yule atendaye katika wana wa kuasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma habari za Danieli sura ya 10 unakuta Danieli aliingia katika maombi akiomba kwa ajili ya Israeli. Lakini tunaambiwa kwamba mkuu wa Uajemi alifanyaje? Alimzuia kwa siku 21. Sasa huyo aliyezuia hakuwa anamzuia Danieli. Hakuwa anamzuia Danieli. Alikuwa anazuia wale wana wa Israeli wasifikiwe na mema yaliyo katika mbegu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio roho yule atendaye kazi katika wana kuasi. Baada ya Danieli kuomba na majibu yakaja, malaika mleta majibu akazuiliwa, akasema hutapeleka maombi haya, hutafikisha maombi haya. Maombi hayakuwa kwa ajili ya Danieli, maombi yalikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na unatakiwa kujua kwamba huyo mkuu wa uwezo wa anga yupo, ni roho atendaye kazi katika wana wa kuasi. Ili aendelee kuwatumikisha, lazima apingane na majibu ya maombi yako, lazima apingane na wewe kwenye ulimwengu wa roho, kuhakikisha kwamba hutanena kwa habari ya hawa watu, hutaomba kwa habari ya hawa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini aishindwe Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Saa imefika ambayo kanisa linaamka, ambayo watu wa Mungu wanaamka, roho wa maombi anaamka, roho wa injili anaamka kwa ajili ya wokovu wa roho za watu. Saa imefika na watu hawatanyamaza. Habari za Yesu hazitafanyika kuwa siri tena. Bwana Yesu apewe sifa. Natangaza ni saa ya huyo Yesu aliye ndani yako kufurukuta sasa, kuamka sasa, akiwa moto, akiwa radi, akiwa tufani, kuhakikisha kwamba hautalala mpaka umesema habari zake. Yeye aliyekuokoa, naomba maombi magumu. Yeye aliyekuokoa, naomba maombi magumu. Yeye aliyekuokoa, huyu Yesu Kristo asilale, asisinzie, asistarehe, asitulie ndani yako mpaka umemtengenezea mahali, mpaka umemtengenezea mahali, mpaka umemtengenezea mahali, mpaka umenena habari zake. Huyo mkuu wa uwezo wa anga anayesema hapa sio mahali pa kuhubiriwa Injili, huyu mtu ni wakfu kwetu, usimwambie habari zako. Huyu mtu ni wakfu kwetu, usimweleze habari za Yesu. Wokovu hauwezi kuingia kwake. Natangaza huyo mkuu wa anga na kazi zako zimebatilika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wanaume kuvaa silaha za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto kwa ajili ya wokovu wa roho za watu wa Mungu aliye hai. Lazima thamani ya kazi ya msalaba idhihirike kwa wote wenye mwili. Lazima kazi ya msalaba wa Yesu Kristo idhihirike kwa wanawake na kwa wanaume, hata kwa hao walioko maofisini. Ni saa yao kusikia injili ya Yesu Kristo. Ni saa ya wakuu wa dini kusikia habari za Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, Na mtu wa dini nyingine na unaamini kwamba anaamini kisicho Mungu, usione aibu kumwambia ukweli. Usipomwambia ukweli, wewe ndio utakuwa adui yake. Kwa sababu mtu anapokupa fursa ya kumsikilizisha neno la Injili, ukamhubiria uongo, umekuwa adui, umecheza upande wa shetani. Mwambie ukweli. Tengeneza mlango ambao Mungu akikutana naye kwenye ndoto ama kwenye maono, ataanzia hapo kusema naye, kumwambia kwamba alichokuambia fulani ndicho ulichotakiwa kufanya. Kwa sababu usipomwambia ukweli, Injili haina star. Injili haina star. Injili haina star. Ukitaka star kwenye Injili utairemba. Ukitaka star kwenye Injili utaongeza hiyo yako. Hubiri neno la Mungu katika kweli. Mwambie mtu hiki unachofanya sio Mungu akubaliani nacho kwa sababu 1, 2, 3. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mkuu wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, unakuta anadhibiti familia. Na anaweza akawa anakudhibiti wewe. Kwa sababu injili inahubiriwa, wewe umesinzia. Nani kakukalia? Nani kakuzuia? Nani anazuia usisikie injili? Nani? Ni Roho Mtakatifu huyo? Nani? Umekesha, ulikuwa mkesha. Wewe kanisani nao waweza kuwaruhusu wasinzie ni wale ambao wamekesha hapa kanisani. Lakini kama ukesha hapa, nitakuuliza ulikesha wapi mpaka unasinzia kanisani? Nitakuuliza ulikesha wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, hii itakusaidia hata utakapokwenda kuomba kwa ajili yako. Mkuu wa uwezo wa anga ni roho atendaye kazi katika wana wa, narudia tena, mkuu wa uwezo wa anga anatenda kazi katika wana wa. Sasa mkuu wa uwezo wa anga la familia anaeneza uasi katika ile familia, anaeneza uasi katika, anasitiza ule uasi, anasimamia ule uasi kuhakikisha kwamba unafanyika. Kwa chochote kija kinachotaka kuzuia huo uasi katika hiyo familia, anachofanya ni kupingana na hicho kinachotaka kuzuia uasi katika hiyo familia. Sio kama naeleweka? Sio kama naeleweka? Naeleweka? Sasa wewe unapokuja kuomba kwa ajili ya familia, lazima ushughulike naye. Lazima umtawaze Yesu Kristo kuwa ndiye mkuu wa uweza, sio uwezo tena, mkuu wa uweza wa anga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu lazima usimamishe ufalme wake na mamlaka yake pale mahali ambapo unataka kupaweka salama. Tunapoambiwa kwamba ufalme wako uje, wewe una intervene, wewe unaingia. Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu nani? Kristo. Sasa wewe umekuwa kuhani kwa damu ya Yesu Kristo. Uhai wa Kristo ambaye uko katika damu yake ndio umekupa nafasi ya ukuhani, na huo uhai uko ndani yako. Ukisimama kama kuhani, Yesu amesimama kama kuhani. Ukisimama kupatanisha, Yesu amesimama kupatanisha. Yesu alitumwa na Baba yake, alitumwa na mbingu za Mungu aliye hai. Yesu amekutuma wewe, kwa kutuma wewe umetumwa na mbingu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unaposimama, ufalme wa Mungu umefanyaje? Umesimama. Kwa sababu hiyo, unaposimama katika eneo lolote, lazima usimame kwa ufalme wa Mungu kwa jina la huyo Mungu wako Yesu Kristo, na utafunction, utatenda kazi kwa mamlaka, kwa nguvu za uweza wake yeye aliyekutuma. Na lazima ushughulike na huyo roho atendaye kazi katika wana wa kuasi kwenye hiyo familia. Nani ananielewa? Asante.
Lazima ushughulike na huyo roho atendaye kazi katika wana wa kuasi. Wakati Danieli maombi yake yamezuiwa, manake Mikaeli nani, Gabrieli ambaye ni mjumbe, malaika mjumbe, alipokuwa analeta ujumbe kwa Danieli, alichofanya mkuu wa Uajemi akafanyaje? Akamzuia. Akamzuia. Nimesema alikuwa amzuilii Danieli, alikuwa anawazuilia wale watu ambao Danieli alikuwa anashughulika nao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe wakati unadili na hiyo familia, mkuu wa uwezo wa anga yule familia aliyepewa kuwadhibiti wale watu ili uasi na uovu na dhambi zisikome, mateso, mauti, magonjwa, maradhi yasikome katika watu, lazima uhakikishe kwamba kabla ya kufanya chochote unadili na huyo kwanza. Unaangusha enzi yake na utawala wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mikaeli alipokuja hakushuka kwa Danieli, hakwenda kwa Danieli Mikaeli. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya nini? Alimkamata yule mkuu wa nani? Mkuu wa Uajemi. Alimdhibiti mkuu wa Uajemi. Jibu ya Danieli yaweze kumfikia, ili mjumbe aliyetumwa kwa Danieli aweze kufanyaje? Kumfika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayezuia ukuhani wako ni nani? Anayedhibiti ukuhani wako ni nani? Mimi nikuulize tu. Nikuulize, utakuwa mwaminifu kwako? Maana nikisema kuwa mwaminifu kwa Mungu ni mbali zaidi. Kama hujawa mwaminifu kwako, huwezi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Hivi ni majina mangapi yanatajwa kwako kwa siku? Jina unalohitaji kwa wingi katika siku ni la nani? La mke wako. Haya, huyu anataja jina la mke wake kuliko jina la Yesu. Wewe, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwako. Wewe unataja jina la nani? La John. Yaani sielewi. Wewe jina gani unalitaja kwa wingi kwenye maisha yako kila siku? Mimi sijui, nimesema wewe mwaminifu kwako mwenyewe. Evodia. Jina la nani unalitaja kwa wingi? Hapa kila mtu atasema jina la nani? La Yesu. Lakini wengine mmejaa majina ya watoto wenu na mmejaa nini? Mmejaa manunguniko na lawama. Hata mkimuita Yesu sio kwa utukufu wa Kristo. Unamuita Yesu kwa sababu unaona amekuchelewesha, unaona hakujali, unajua amekukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, lazima saa imefika na sasa ipo ya kuufanyia ukuhani injili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Njia rahisi kutoka hapo ulipo, shughulika na mkuu wa uwezo wa anga. Shughulika na mkuu wa uwezo wa anga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Shughulika na mkuu wa uwezo wa anga. Wa anga. Anayezuia kazi za injili isiende ndani yako, anayezuia huduma ya ukuhani isionekane ndani mwako, anayezuia kinywa chako kisinene habari za Yesu, ambaye amepewa kudhibiti hatua zako, mkuu wa uwezo wa anga, ambaye maana roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, amesema mtu huyu hatainua hatua, na hatua kweli ukiangalia haziinuki. Mtu huyu hatasema kweli, na kweli ukiangalia kila kukicha wewe ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Yesu anataka kubadilisha maisha yako. Anataka kubadilisha ndani yako.
Unajua kuna watu wanakuja ibadani ili kutimiza wajibu, aonekane kwamba leo amefanyaje, amehudhuria, wakiita fulani jana na leo. Unatakiwa uje ibadani alafu uondoke ukiwa umebadilika. Unanielewa? Unatakiwa uje ibadani alafu uondoke ukiwa na kitu kipya. Unatakiwa uje ibadani alafu uondoke ukiwa umepiga hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema na watu ambao wanataka kupiga hatua asubuhi ya leo. Ushakuwa mchana wa leo. Watu ambao wako tayari kupiga hatua, kuna package yako. Watu ambao wako tayari kupiga hatua, kuna urithi wako. Watu ambao wako tayari kupiga hatua, kuna hatua yako, hatua ya utukufu. Sema, Baba rehema, wewe uliyemtoa, umeweka ndani yangu huduma ya upatanisho. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru. Yamkini hii huduma sijaifanyia kazi jinsi nipasavyo, lakini kumbuka, waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Huu ni ushahidi kwamba makusudi yako kwangu kama kuhani hayawezi kuzuilika, hayawezi kukwamishwa, hayawezi kuwa diverted, hayawezi kuhamishwa kwa lugha, kwa kisomo, kwa ibada. Kwa sababu hiyo ninakushukuru, maana kama vile ambavyo mkono wako wenye uweza ulitenda kazi ndani ya Yona na juu yake, hata makusudi yako ya kuiokoa Ninawi yakathibitika, ndivyo ilivyo kwangu. Makusudi yako hayataharibika, hayataharibika. Kama Yona, yamkini niko kwenye boti, niko kwenye mashua, niko kwenye merikebu, yamkini nimelala kwenye sheti, yamkini niko kwenye tumbo la samaki, yamkini nimetapikwa katika pwani ya Ninawi, yamkini ndo nalipa nauli na kuingia kwenye merikebu, yamkini ndo naweka mipango ya kwenda Tarshishi, yamkini ndio wakati wa kuhojiwa. Napohojiwa niwe kama Yona, nisijitetee kwa lengo la kutafuta kujiokoa, bali nijisalimishe katika mapenzi yako, nisihofu kutoswa baharini, ili Bwana nikutane na samaki wako uliokwisha kumwandaa kwa ajili yangu, akanitapike katika pwani ya Ninawi, ili niweze kuyatenda mapenzi yako, kuifanyia injili yako kazi ya ukuhani, katika jina la Yesu. Kama vile Yona ambavyo alipata kibali machoni pako, hata pale alipofungua kinywa chake kuyanena makusudi yako, uliokoa kuliko ambavyo hujawahi kuokoa. Ninakushukuru kwa ajili ya neema ya Yona ambayo iko juu yangu na ndani yangu, na kunipa kibali na kibali cha ukuhani ulioweka ndani yangu kwa utukufu wako, kwa hao watu ambao umenituma kwao, katika jina la Yesu. Wanaomuona Yona sasa, pokea hiyo neema. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Wanaomuona Yona, asante Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Hiyo neema lazima ifanye Ninawi yako kuokolewa. Hiyo neema rakosokota makekeshetereza. Haujachelewa bado. Haujachelewa, sio muda wa kujilaumu.
Sio muda wa kujihukumu, haujachelewa. Madam Yesu hajarudi, neema bado ipo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Hakuna kisichowezekana kwa huyu Yesu. Neema ya Yona, neema ya Yona, raketobasaya, raketobashira, raketobasaka, maketo sabrakashete, marete sakaramo koko seranda, mareko shabrata sheketa, orabasakaranda, shemoko sobratashika, eko sobrakashita, rabekeshata, mabrakashete, rakesata. Asante Roho Mtakatifu. Neema ya Yona. Nasema kwa habari ya neema ya Yona. Neema ya Yona, haujachelewa, haujachelewa. Amua leo, amua leo, amua leo, amua leo. Umekuwa mbali na kazi ya Bwana, umekuwa mbali na neno la Bwana, umekuwa mbali na utumishi wa Mungu aliye hai, umekuwa mbali na huo huduma, umekuwa mbali. Neema iko juu yako leo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Saa yako ya kuwa Ninawi imewadia. Asante Yesu. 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 Ngoja nikwambie, Yona alibeba kwenye tumbo la samaki. Bwana, asante. Asante kwa ajili ya neema. Asante wako shata. Nikujaze mapenzi ya mwito wake sawa sawa na kuitwa kwako, na kujaza kwa jina la Yesu. Rabosaka reke sobra sheketa mande sobraka shenterimo saka kerobo saka rama shike meketo braka shenteriko sika rire kesata maki sobranta, katika jina la Yesu Kristo. Kwani ndani yangu, na kwa sababu hiyo ninakushukuru kwa sababu sijachelewa, sijachelewa. Maadamu neema yako ingalipo, sijachelewa, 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 sijachelewa. Na upokea msaada wako wa kuniwezesha kuingia katika Ninawi kwa nguvu zinazotoka kwako na kuyatenda mapenzi yako katika hiyo Ninawi, na kuhakikisha kwamba Ninawi inaokolewa, Ninawi inaokolewa, Ninawi inaokolewa. Kuanzia sasa ninasema kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na mkuu wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, ambaye alikuwa akifanya kazi ya kuidhibiti Ninawi yangu, Ninawi yangu, Ninawi yangu, nasema kwa habari yako, Ninawi yangu, nasema kwa habari yako, Ninawi yangu, nasema kwa habari yako. Ni nani aliyekuwa akitenda kazi ya kuzuia mimi nisifike hapo, ya kuzuia watu wa mahali hapo wasisikie habari za Yesu? Nani ambaye anakuwa Zuia habari za Yesu zisifike mahali hapo. Ewe mkuu wa uwezo wa anga wa Ninawi yangu, kuanzia sasa niko kinyume nawe, nasimama kinyume nawe, na haribu kazi yako, na haribu nguvu zako, ninakuangusha, ninakuangusha, ninakuangusha kutoka katika makao yako, ninakuangusha kutoka katika makao yako, mahali ambapo ulikuwa ukifanya.
Omba, kaza mikono, kaza mikono, kaza mikono, omba, omba, omba. Toa sauti, omba. Toa sauti, usiogope, wa pembeni anasikia. Shughulika na mambo yako sasa, shughulika na mambo yako. Kamata mkuu wa uwezo wa anga, kamata, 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 kamata.
Acha, achia, achia maisha yake, achia, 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 achia. Na kunyang'anya huo uliokuwa ukidhibiti anga lake wewe, na kunyang'anya uliokuwa ukidhibiti njia zake na matendo yake na maneno yake na mawazo yake, na kunyang'anya maisha yake, na kunyang'anya njia zake, na kunyang'anya ndoa yake, na kunyang'anya kazi yake, na kunyang'anya mwenendo wake.
Mwambie achie.
Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Na ivunja madhabahu yako ndani yake kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya mateka katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Achie, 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 achie. Achie ndoa yako, achie. Achie, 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 achie majira yako. Majira ya kufanikiwa kwako. Majira ya kuoa kwako, majira ya kuolewa kwako. Mkuu wa uwezo wa anga, achie kwa jina la Yesu, achie majira ya kufanikiwa kwako. Achie, mwambie achie. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie ndoa yako. Mwambie achie, achie imani yako, mwambie achie. Pambana, pambana, pambana. Pambana, mwambie achie huduma yako, mwambie achie. Mwambie achie kwa jina la Yesu. Kazana na mkuu wa anga, sema na mkuu wa anga. Mkuu wa anga aliyekuwa anashughulikia ndoa yako, aliyekuwa anashughulikia afya yako, aliyekuwa anashughulikia elimu yako, aliyekuwa anashughulikia imani yako, aliyekuwa anashughulikia familia yako, aliyekuwa anazuia watoto wako wasielewe, aliyekuwa anazuia mipango yako, aliyekuwa anazuia baraka zako. Mkuu wa uwezo wa anga, mkuu wa uwezo wa anga anayetenda kazi kwa wafuasi kupitia mizimu kwa jina la Yesu, mwambie achia. Achia, achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie na kunyang'anya, na kunyang'anya mke wangu, na kunyang'anya mume wangu, na kunyang'anya watoto wangu, na kunyang'anya ndoa yangu kwa jina la Yesu, na kunyang'anya afya yangu, na kunyang'anya huduma yangu, na kunyang'anya. Huwezi kushika, huwezi kuiba, hauwezi kuzuia, hauwezi kwa damu ya Yesu, hauwezi, mwambie hauwezi. Majira ya kuachia tayari, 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 majira ya kuachia tayari. Haya ni majira ya kuachia, majira ya kuachia, majira ya kuachia kwa jina la Yesu. Kinarabobo sakarababa, kerebobo sakaraba, kerebosa, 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 korobosa, karabasaka, kerebosaya, kwa damu ya Yesu uachiliwe.
Asitende naye mkuu wa uwezo
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba,
yule atendaye kazi katika roho wa umaskini,
endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana.
toka, toka kwenye anga la huyu mtu, ondoka kwa damu ya Yesu.
Anaondoka sasa, anaondoka, anaondoka, majoka yanaondoka, majoka yanajikunjua, yanaondoka, majoka yanaondoka, majoka yanaondoka, majoka yanatoka shimoni, majoka yanatoka kwa jina la Yesu. Majoka, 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 ni saa ya kupanda vichwa kwa majoka. Ndio kerebosa, mulie na muondoke, mupige kelele na muondoke kwa jina la Yesu, mupige kelele na muondoke kwa damu ya Yesu.
Yesu ameshaingilia kati, ameshaingilia kati kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka.
Omba, biashara yako mtu imekwisha, imekwisha. Ondoka na kunyang'anya mateka, ondoka,
Ndio, ndio, Omba, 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 mkemee, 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 mkemee juu ya kazi yake. Achia, achia, mkuu wa uwezo wa anga, achia, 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 mbili, achia, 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 haya, achia. Navunja vikombe vyako, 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 navunja vikombe vyako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na sahani zako na vyombo vyako na glasi zako navunja, na mija yako navunja kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, haya. Kerebosaka, ramosaka, karabosaka. Moja, unaondoka, unaondoka. Mbili, unaondoka, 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 unaondoka. Niko kwenye mbili, unaondoka, unaondoka, niko kwenye mbili, unaondoka, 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 unaondoka. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Tatu, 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 tatu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, usimrudie tena mtu huyu katika jina la Yesu. Shimon, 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 Shimon. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mkuu wa uwezo wa anga na kuamuru kwa jina la Yesu, leo achia mtu huyu, achia moyo wake, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Vyovyote ulivyokuwa unamtumia kwa hila, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru mwachie mara moja, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na mahali pako ndani ya mtu huyu na maagano uliyoingia nayo kwa siri nayavunja katika jina la Yesu, nayaharibu kuanzia sasa, na madai yako juu ya mtu huyu kwa siri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malkia wa uweza wa anga, malkia wa uwezo wa anga, hauna mamlaka juu ya mtu huyu na kukemea kwa jina la Yesu, toka mara moja. Niko kwenye moja katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nikifika kwenye tatu, usionekane tena kwenye ufahamu wake, kwenye moyo wake, kwenye maisha yake na maagano yako. Nikifika kwenye tatu, kwa damu ya Yesu nimeyavunja. Niko kwenye mbili kwa jina la Yesu, niko kwenye mbili katika jina la Yesu, niko kwenye mbili kwa jina la Yesu. Ondoka, kusanya kila kitu chako, uachie maisha yake kwa damu ya Yesu, uachie moyo wake, amtumikie Kristo pasipo hofu kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Achia watu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Fanywa upya kwa jina la Yesu, fanywa upya kwa jina la Yesu, fanywa upya kwa jina la Yesu, fanywa upya kwa damu ya Yesu, fanywa upya kwa neema na rehema za Mungu wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante damu ya Yesu, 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 asante, asante, asante damu ya Yesu, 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 asante damu ya Yesu. Lakini
Mkono bado unapasua kwa ndani, lakini huwaga nikilala kuna vitu naonyeshwa kwa ajili yake.
mkono unapasua kwa ndani. Wewe umeokoka.
Eh.
Unaishi wapi?
Mgolole.
Unaishi Mgolole?
Ndio.
Mgolole kwa masista
Eh.
ndani mle?
Ah ah. Kwa marehemu Sheikh.
Haya, maada umeokoka, lete wake ni wako. Ni mkono gani? Asante Mtakatifu. Hata hujui ni mkono gani unamuuma mume wako. Haya, asante Mtakatifu. Baba, Ya msalaba wa Yesu Kristo. Naamuru uponyaji ndani ya mkono kuanzia sasa.